Hii nayo imekuwa ni sehemu ambayo klabu itaweza kujipatia kipato na kuweza kuendesha operation zake kwa ukamilifu. Kwa hizo timu tutaweza kutoa vifaa kwa ajili ya jezi ambazo zitatumika wakati wa mashindano ambazo ni matchwear kwa timu zote nne, lakini pia tutatoa training kits kwa timu zote nne, tutatoa warm up kits kwa timu zote nne, tutatoa casual wear kwa timu zote nne, lakini pia tutatoa nguo za kusafiria travel wear kwa timu zote nne. Vile vile tutatoa vifaa vingine kama mabegi kama ambavyo mliona mwaka jana timu yetu ilivyokuwa ikisafiri ilikuwa na vifaa na ilikuwa katika uniform ambayo sidhani kama kuna club Tanzania ambayo iliweza kuonekana muonekano mzuri kama ilivyokuwa Singida Big Stars. Hivyo basi pia timu itakuwa na bag ambazo tutazitoa kwa ajili ya timu, kofia, scarf na vifaa vingine vingi ambavyo na hata vyote tunavyovitaja mwisho wa siku vitakuwa vikiuzwa katika duka hili ambapo mashabiki pia tutapata nafasi ya kuvitumia ili kuunga mkono juhudi za klabu yetu. Kwa nini tumefikiria Singida Fountain Gate kwa mara ya pili? Ni ile mipango ambayo tumekuwa tukiongea na viongozi wa club na hata ambacho mnakiona, kwa sababu kwa muda mfupi tu ambapo timu imeweza kuingia, imeweza kurudisha value kwa ile pesa ambayo kila mdhamini ameiweka kwenye timu.